Uzia alikuwa ni mfalme aliyekuwa mtawala wa Yuda katika karne ya nane. Ni mtawala aliyeongoza kwa muda mrefu, ndiye aliyeinua taifa la Yuda kwenye mafanikio. Maisha yake yaling'azwa na mapenzi ya Mungu. Kwa bahati mbaya tu, mwishoni mwishoni, Biblia inaeleza kisa cha kutisha. Akajisikia kuvaa usika wa kuhani, akiwa na askari wake akaenda hekaluni akiwa na nia ya kutoa kafara. Kuhani mkuu wakati ule na makuhani waliokuwepo, Biblia inasema wakampinga kwa nia moja, wakamwambia hii siyo kazi yako. Mfalme akasimama amekasirika, kabla hajatamka chochote kwa maskari, kabla hajafanya chochote dhidi ya kuhani mkuu na makuhani, tazama ukoma katika mwili wake. Ndipo alipoondoka kwa kasi akakimbia, maana aligundua akichelewa, fumba na kufumbua, atakuwa marehemu. Ni kisa hicho kinahuzunisha. Alimalizia maisha yake bila kukaa ikulu tena, kwa sababu haiwezi kuingiwa na aliyepigwa ukoma na Bwana. Kwa hiyo kijana wake akawa ikulu, lakini akiwasiliana na baba yake mpaka kifo cha Uzia. Kwa nini kifo cha Uzia kiunganishwe na kumwona Bwana? Ni kwa sababu hali ya kijamii ilikuwa mbaya katika Yuda. Wao walihakikisha giza inakuwa nuru na nuru inakuwa giza. Walikuwa wamepindua kanuni ya maadili. Viongozi wa Yuda walikuwa kama viongozi wa Sodoma na Gomora, lakini mambo ya kidini yalikuwa mabaya kabisa. Hali yao ilikuwa ni mbaya, lakini wakiwa hali hivyo, aliyekuwa angalau amebaki na mategemeo na angalau huenda Yuda itaendelea kutunzwa, ilikuwa ni kipindi cha mtawala anaitwa Uzia. Wakati wa Uzia kulikuwa na vuguvugu la kisiasa Mashariki ya Kati. Wakati huo Babeli ilikuwa inachipuka kwa nguvu. Wakati inachipuka kwa nguvu, inasikisa huku na kule, ilikuwa inakabiliana na taifa moja la Waashuru. Waashuru walikuwa ndio wakati huo tishio sana, kiasi kwamba Babeli haikuweza kufurukuta, lakini Ashuru walikuwa wakatili mno. Walisukuma mishale, walisukuma panga zao, walisukuma mikuki yao. Ni wakati huu wa mfalme Uzia, kwa kuwa alikuwa na Bwana, nguvu ya Waashuru ilizimwa na mfalme Uzia ambaye Mungu alisimama pamoja naye. Ni katika kipindi hiki Uzia anafariki kati ya mwaka wa 742 hadi mwaka wa 739. Ndani ya kipindi hiki ndicho Uzia anafariki. Ikaonekana kana kwamba nuru iliyokuwa inawaka kidogo inaenda kuzima, na hivyo Yuda itakuwa wahanga wa Waashuru ambao walikuwa wanatisha zamani zile. Na kwa sababu ya ukatili wao na kwa sababu ya uovu wa Yuda, Isaya hakuona mbele kama Yuda itasonga. Moyo wake uliumia. Amekuwa akihubiri akiwa hekaluni, kwa sababu ya Isaya alichagua hekaluni kuwa sehemu ya kuhubiria. Walipokuwa wanakuja Waisraeli katika ibada, anahubiri, wakija anahubiri, akiwa ameketi, akiwa pale, akili yake ikimtuma, hivi kuna nini mbele yetu kwa kifo cha Uzia? Nini kitatokea? Atakayekuja atakuwa nani? Huyu mwanaye? Je, huyu mwanaye? Isaya hakuwa na uhakika wa kijana wa huyu Uzia. Wakati akifikiria hatima ya Yuda juu ya kitisho cha Tiglath-Pileser watatu aliyekuwa ni mtawala wa Ashuru aliyeonekana kumeza mataifa ya Mashariki ya Kati, macho yake yalipenya chumba cha kwanza cha hekalu, akaona pazia linaondolewa, akiwa anaona mchana kabisa. Macho yake yakahama, ili kama vile anapita tu kwenye hekalu, chumba cha kwanza, pita chumba cha pili, na macho yake yakahama katika dunia hii, akamwona mfalme wa wafalme.